Wiki hii meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba SC Ahmed Ally ameitambulisha rasmi kampuni ya ndoto zake, ndoto aliyoishi nayo kwa zaidi ya miaka 5, hatimaye mwaka 2023 inatimia kwa kufungua kampuni ya kisasa ya uagizaji magari kutoka Japan, UK, Dubai na Singapore. Lakini nini kimemsukuma kufungua biashara ambayo hata marehemu mzee wake hakuwahi kuifanya? Mimi ni Jina TZA.
Ya, kwanza ni biashara ambayo nilikuwa ninaipenda, biashara ya ndoto yangu. Kilichonishawishi ni kwamba nimeona kuna fursa kubwa, na ukiangalia sasa hivi gari kwa Watanzania, uelewa wa gari umebadilika. Unajua zamani tulifundishwa nini ile basic needs ni vitu vitatu, yani yale mahitaji muhimu ya binadamu, kwamba chakula, malazi na nguo. Lakini gari limeongezeka hivi sasa kuwa katika mahitaji muhimu ya binadamu. Kwa hiyo kama kimeongezeka, maana yake ni kwamba sasa hivi watu wanavyotafuta gari ni sawa na watu wanavyotafuta chakula. Kwa hiyo biashara hii ya magari ni kubwa sana huko mbele, kwa sababu watu wanahitaji sana kumiliki gari. Zamani ilikuwa ukimiliki gari kabla hujajenga kila mtu anakucheka. Yaani yule bana nyumba kupanga alafu kanunua gari. Lakini hivi sasa wanaoongoza na magari ni wale ambao wamepanga. Maana yake ni kwamba hivi sasa mtu haogopi kununua gari. Zamani alikuwa mtu anaona noma mpaka amalize kujenga ndio aje anunue gari. Siku hizi mtu kapanga chumba kimoja na amenunua na gari vile vile. Kwa maana yake wateja wa gari wameongezeka. Tofauti zamani walikuwa wananunua mwenye nyumba tu, akishamaliza kujenga ndo ananunua gari. Sasa hivi mtu ana chumba chake kimoja na sebule, chumba kimoja, lakini ana ndinga kali. Maanake ni kwamba wigo wa wateja kununua gari umeongezeka maradufu zaidi.
Ahmed, umesema mtakuwa mnatoa elimu ya watu kama kununua magari, labda mtu ana kipato kifani, mtu akataka kununua. Inawezekana mtu ameshika milioni 30 pamoja akataka kununua gari ya milioni 30 hiyo hiyo, lakini gharama ya kumudu maintenance, mafuta hata kuwa na uwezekano, kwa sababu tunauza inakula mafuta hiyo. Vipi spare zake zinapatikana? No, vitu basic. Nyinyi elimu hii mtakuwa mnatoa bure na pesa?
Itakuwa ni elimu bure. Tutakuwa na ubao wetu hapa alafu ambapo wataalamu wetu kwenye eneo hilo la masuala ya sales watakuwa wanazungumzia gari ya aina gani, mtu wa aina gani anahitaji gari ya aina gani. Sio swala la hela tu, ni swala la gari ya aina gani. Na hapo maana yake ni kwamba tutaelezea mafuta, tutaelezea vifaa, kwa maana vipuri, kwa sababu unaweza ukanunua gari kubwa nzuri na nini ambayo ikishaharibika kifaa chake kimoja tu huna uwezo wa kumudu kulingana na uchumi wako. Kwa hiyo tutakuelezea kwamba wewe kwa uchumi wako huu unahitaji gari fulani ambalo hata likiharibika una uwezo wa kumudu kutengeneza na maisha yakaendelea. Ukiangalia magari mengi yamepaki, sio kwa sababu ni nini, ni kwa sababu aliyenunua hakuwa na taarifa za awali kuhusiana na gari hiyo, ndio maana baada ya muda mchache gari hiyo imemshinda.
Hii ndoto imekuwa nayo kwa muda gani?
Nimekuwa nayo kwa muda mrefu sana, nimekuwa nikiishi nayo. Changamoto ilikuwa ni mtaji, na nikajipanga panga na hatimaye leo nimeweza kufanikisha. Ninaposema ndoto, mimi gari yangu ya kwanza nilimiliki mwaka 2018. Ndio nimemiliki gari yangu ya kwanza. Na wakati natafuta gari yangu hii ya kwanza ndiko nikagundua kwamba kuna ombwe la biashara hii ya magari. Kwa tangia mwaka 2018 nimekuwa nikiishi kwenye ndoto hii mpaka leo 2023 ndio imekuja kukamilika.
Mambo ni tofauti kwa Ahmed. Ameitambulisha Auto Medali au Medali Motors kama biashara yake mpya ya upande wa pili. Ahmed ameshutua wengi kwa uamuzi huo, kwani mara nyingi alizoeleka mtu kama yeye aliyeishi na kukulia katika kazi ya uandishi wa habari na utangazaji katika vituo vikubwa vya TV nchini, basi huenda angefanya kitu kinachoendana na tasnia ya habari aliyokulia.
Kila mtu alidhani hivyo, pengine ningefungua YouTube channel kama ambavyo wengine wamefanya, lakini haikuwa ndoto yangu, na wameshakuja watu kadha wa kadha kunishauri na kunishawishi nifungue media yangu.
Sio biashara mbaya, tumeona watu wamefanikiwa, wakina Millard wanakula maisha kupitia biashara hii ya media, lakini mimi haikuwa biashara ya mipango yangu. Kwa hiyo nikashindwa kuifanya, nikasema siku itakayofika nitafanya kile ambacho nafikiri ninapenda kukifanya.
Ahmed, hii ni biashara ambayo inahusisha pesa nyingi, inahitaji uaminifu mkubwa. Watu wana wasiwasi sana, ukiagiza gari, kuna wengine wameshaweka miezi 6, miezi 7 gari haijafika. Ukiagiza gari, mnaagiza gari kutoka Japani, Singapore, UK, Dubai. Ni muda gani unachukua mtu akiagiza gari leo atapata baada ya muda gani?
Mtaji mkubwa kwenye hii biashara ya magari ni hasa ya kuagiza ni uaminifu. Katika nchi zote ambazo ni nchi maarufu kuimport magari Tanzania, kwa maana ya Japan, Singapore, US, UK, Dubai, range maximum ni kati ya siku 30 mpaka 45, zikizidi 50, na nadra sana kufika 50. Sisi kwetu silaha yetu ya kwanza ni uaminifu, lakini tutaboresha zaidi kwenye eneo la mawasiliano. Mteja atakuwa anajulishwa kila hatua ya gari yake mpaka siku anafika. Na tunachokifanya, tuna ubao pale ambapo sasa mteja akishaagiza gari tunaandika pale, kwa mfano Rama ameagiza Vanguard, inatakiwa kuwasili siku fulani. Kwa hiyo tunaweka namba yake ya simu pale. Kwa hiyo tukiamka asubuhi huyu anatumiwa message kuambiwa gari yako imefikia hatua gani mpaka siku gari yake inawasili.
Mteja anapata nini anapoagiza gari kwenu? Yaani faida gani nyingine ya ziada, ofa gani ambayo nyingine mnampa?
Ya, kwanza tuna zile ofa za kawaida ambazo mteja huwa anazipata, lakini Medali Motors tumeamua kuja na vitu tofauti. Tutakuwa tunatoa zawadi kulingana na msimu husika. Kwa mfano, tukiwa msimu wa sikukuu na mtu ameagiza gari kwenye kipindi hicho, siku tunamkabidhi. Kama tupo kwenye msimu wa sikukuu, kwa mfano kama tuko Disemba, basi tutampa zawadi kulingana na msimu husika. Lakini kuna bima tunampa third party, atakayetaka kutop up ataongeza yeye mwenyewe, pamoja na zawadi nyingine ndogo ndogo ikiwemo t-shirts, notebook, vitu ambavyo vinahusiana na maisha kila siku. Lakini hatutaacha vile vile zawadi nyingine. Kwa mfano siku ya kumkabidhi gari mtu, timu yake anayoipenda yeye inacheza, kwa mfano kama ni shabiki wa Yanga, na hiyo siku tutamkabidhi gari ni siku ya timu yake inacheza, basi jukumu letu itakuwa ni kumkatia tiketi ya VIP ya kumpa ya kwenda nayo uwanjani. Kama atakuwa ni shabiki wa Simba, ndo siku hiyo timu yake inacheza na anakabidhiwa gari, tunampa tiketi ya VIP kwenda kuangalia tiketi, kwenda kuangalia timu yake. Kama atakuwa ni shabiki wa Azam, timu yake inacheza Chamazi, tutamnunulia tiketi, tutampa. Kama atakuwa ni shabiki wa Dodoma Jiji, si shabiki wa timu gani, tutampa tiketi ya VIP. And siku tutamkabidhi gari lake na tiketi yako hii, nenda na gari lako uwanjani kaione timu yako.